Watu wetu ambao sisi wanasiasa katika chama kinachotawala, tuzungumze katika mazungumzo yetu maneno ambayo yanaleta taifa pamoja. Tuachane na maneno ya matusi. Tuzungumze kwa wananchi wetu, hata wale ambao wanatupinga tuwapembeleze polepole, waone nuru, maana SHA ile mambo ya dawa itafanya kazi. By 2026, 2027 tutakuwa tumesajili karibu 50% kwa wananchi wote wa Kenya au 70%. Hakuna mtu atakuwa na fitina kusema sisi ni waongo. Kwa kazi SHA ngoroni. Kwa iwe hospitali neimang'u kele kakolipa serikali. Basi kwa hivyo viongozi wetu wote wa chama tuonyeshe kwamba na tuwakilishe the diplomatic approach ambaye president ameiweka katika broad-based government. Anapowalete wengine waingie kwa serikali, sisi tulio ndani tusikoroge serikali. Tuhakikishe serikali ya chama chetu kilichoundwa iwe stable ili ipate kufanya maendeleo. Nasema hiyo tukiwa Mochongoi kwa niaba ya chama ambaye iliniteua, hiyo ndio constituency yangu wakati ambapo natetea ile policy ya serikali. Ukose noto? Na wananchi wengine viongozi ambao ni wa kisiasa katika Kenya, acheni kulete cheche za siasa ambayo inaweza kuleta uhasama katika Kenya. Mambo ambayo yalifanyika 2024 ilikuwa ni maneno mazito ambayo hatujaeleza ninyi wananchi ni nini hasa ilifanyika. Wacha tuachie serikali ijenge nchi iwe stable. Miaka hiyo ya siasa itakapofika, pengine itakuwa imekamilika hata uchunguzi wa serikali. Kusema ukweli, kuna mtu alijificha nyuma ya watoto Gen Zs ambayo walikuwa wanalalamikia mambo ambayo ni ya kawaida and they were very honest. Kuna nyang'au nyuma yao ambaye alikuja taka kutumia watoto kupindua serikali. Kwa hivyo wanasiasa ambao wanakimbia kimbia, don't announce blackmail. Mkijaribu kuficha kama ile tunasema uasi kama ya nyani na kujaribu kusema maneno cheche za moto, tuliza boli huko mbele kubestos kibenya aguge. Ogas noto. Kwa hivyo tutakuja toboa siri yenyewe.